Mtazamaji wa Bona TV, siku nyingine tumekutana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyowaona hivyo, jezi zinawatambulisha, wana mengi ya kuzungumza kuelekea hizi mbio za ubingwa kwenye mchezo wa FA na mambo mengi yanayohusiana na kimichezo. Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Shukuru Mwichande, almaarufu kama Popa Mnyama.
Ndio. Ndio.
Ni mwanachama, shabiki na mpenzi wa Simba kindakindaki.
Kabisa. Pia hapo kaka, kwa majina?
Kwa majina naitwa Amini Kazumba Jiala, mwanachama wa Simba Sports Club, pia ni shabiki wa Simba Sports Club. Pia Simba Sports Club ndio chakula changu.
Haya na kaka.
Mimi naitwa Mnana Abu au maarufu Manga Original.
Sawa.
Ni shabiki kindakindaki wa Simba, pia ni mwanachama. Nipo hapa, tunatokea katika tawi la Simba Ushirikiano.
Kutokea Simba Ushirikiano leo tuna mazungumzo mambo tofauti tofauti yanayohusiana na kimichezo, lakini pia yanayohusiana na Simba yao. Tukianzia kwako hapo Popa, umejitambulisha hivyo. Ligi inaelekea mwishoni, Simba mkiwa mmebakisha michezo michache, unaiona wapi Simba yako kuenda kuchukua mwali wa VPL?
Kwangu mimi sina shaka na ubingwa wa Simba kwa sasa.
Mm.
Nafikiri ni safari ya hatua moja tu mpaka kufikia ubingwa.
Ndio.
Mechi inayofuata ya tarehe 3 ndio mechi ambayo sisi tutangazwa ubingwa.
Mm.
Na hakika 100%.
Ndio.
Kwa sababu ni mechi ambayo tunakwenda kushinda. Sina shaka kabisa na kikosi chetu, tuna kikosi bora, tuna kikosi kipana kilichokuwa bora. Sio umeshanifahamu?
Mm.
Tuna kikosi kipana kilichokuwa bora kikiongozwa na benchi la ufundi chini ya profesa wa mpira Tanzania na duniani, Mwalimu Dila Rosa. Huyu ni profesa wa mpira kimbinu na namna anavyoweza kuziapproach game zake, game plan zake.
Mm. Mm.
Na tunapata matokeo chanya.
Sawa, tumemsikia hapo na yeye jinsi ambavyo amejinadi. Unaiona wapi Simba yako kwenda kuchukua ubingwa?
Mimi nikizungumzia Simba, kwanza ndugu mwandishi, kwanza unapozungumzia Simba unazungumza na Simba timu bora Afrika kwa sasa. Kwa hiyo unapozungumzia Simba kwanza unasema timu bora Afrika kwa sasa.
Mm.
Namaanisha hivyo kwamba tunacheza na Yanga. Yaani kiuwezo tunaenda, kiratiba tunaenda kucheza na Yanga. Ila kiuwezo tulipaswa tusicheze na Yanga. Yanga kwetu ni timu ndogo. Ni timu kama tunacheza daraja la pili au la kwanza. Lakini kiratiba tunaenda kucheza na Yanga, ukamilisha ratiba tunamfunga pale, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Na mimi nimefurahi kitu kimoja.
Mm.
Niwapongeze Simba. Pia nawashukuru sana Mwadui kujilegeza ile mechi ya juzi, ili mradi tarehe 3 tunamfunga yeye, tunachukua na ndoo pale pale. Yaani tunamfunga tunachukua na ndoo. Tunachukua na kombe. Kwa sababu yeye ndo kana pointi 3 za ubingwa.
Yeye ndio ana pointi zenu 3 za ubingwa.
Naam.
Lakini wanasema hawawezi kuruhusu ili ambalo mnalizungumza kutokea na hawawezi kuwapigia makofi tarehe 3.
Lazima watupigie makofi kwa sababu kwanza tunachukua ligi ikiwa bado tuna mechi kama sikosei kama 5 hivi au 4 mbele. Kwa hiyo lazima watupigie makofi kwamba Simba inachukua ubingwa, inaweka historia mara mbili.
Mm.
Tunaweka historia, tunachukua ubingwa afu tunachukua mbele ya Yanga. Kwa hiyo watachofanya wenyewe ni kushangilia, kupiga makofi. Wala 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 basi. Lakini
Unajua, ngoja niongezee hapo.
Mm.
Unajua ile mechi na Mwadui tulikuwa tumewapa mtihani.
Mm.
Aidha wafungwe siku ya tarehe 3 tuingie watuwekee guard of honor, au washinde tuje kuchukua ubingwa kupitia wao.
Na
Kwa hiyo itakuwa chague moja. Kwa hiyo wakachagua tuchukue ubingwa kupitia wao.
Kwa maana walishinda mbele ya Mwadui.
Walishinda. Kwa hiyo kushinda kwao wamechagua kwamba siku hiyo tupitie tuchukue ubingwa kupitia wao.
Ndio.
Lakini la sivyo ilikuwa tupige guard of honor. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wao wametukichagua na kweli kitatimia. Tarehe 3 sisi hatuna msalie mtume.
Mashabiki wa Simba mmeonekana kuwa na maneno ya kujiamini kweli kweli kuelekea huu mchezo wa tarehe 3. Kitu gani hasa ambacho kinawapa nyie jeuri ya kuzungumza maneno kama hayo?
Kinachotupa jeuri kikubwa timu yetu.
Mm.
Timu ipo vizuri, Maandalizi ya timu yapo vizuri katika michezo yote, sio kwa ajili yao tu, kwa sababu tumejipanga kwa ajili ya ligi nzima na mashindano mengine ambayo tunashiriki. Kwa hiyo hilo sisi linatupa haki kwanza ya kujiamini, kwa sababu timu yetu ipo vizuri. Yes.
Pia ya experience ya wachezaji wetu waliokuwa nayo, sisi tumecheza mechi nyingi za kimataifa. Nafikiri sisi tumekuwa na experience kubwa sana kuliko timu yoyote kwa sasa. Tumecheza mechi nyingi mpaka tunafika robo finali. Kwa hiyo tumekuwa katika level kubwa ya Afrika. Na ndio maana tunajiamini na tunaamini kabisa, tunaamini hakuna timu ya kutusumbua sisi. Hakuna na haipo.
Haipo.
Pia ukiangalia level ya Simba sasa hivi tumeshatoa promotion ya kuzichukua timu nyingine kuzipeleka kimataifa kupitia sisi, pointi zetu sisi.
Yaani tumewabeba.
Sasa tukiangalia level ya Simba ilipo sasa hivi, sisi tuko katika, nafikiri ukichukua vilabu vitano best ya Afrika sisi tumo nafasi ile. Sasa ukichukua level ya Simba sasa hivi ukaiweka kwenye msimamo wa ligi wa Tanzania, namba 1 itashika Simba, namba 2 itashika Simba, namba 3 itashika Simba, namba 4 itashika Simba. Kwa nini nazungumza hivyo?
Ndio.
Ndio timu pekee ambayo inaweza ikafanya competition ya kweli kwa vilabu vya nje vya Afrika. Kwa hiyo tunavyokwenda kucheza na Yanga, nafikiri tunacheza na timu ambayo haipo katika level yetu kwa sasa.
Haiko katika level yenu kwa namna ipi? Kwa sababu yeye mwenyewe yuko katika resi hizi za ubingwa na toka msimu umeanza wamesema wana jambo lao, lakini pia Azam nao wakaja wakazungumza pia wana jambo lao.
Na kwa nini nazungumza hawako katika level yetu? Kucheza ligi moja au kwa daraja moja la ligi kucheza haimaanishi kukawa kuna ubora sawa. Nafikiri unafahamu. Ubora wetu sisi unakuja kwa aina ya mechi tulizokuwa tunacheza Afrika na matokeo tuliokuwa tunayapata. Sisi hatukuwa na matokeo mabaya Afrika. Nafikiri ni mechi moja tu ya Kaizer Chiefs ambayo sisi ndio tumeruhusu goli nyingi.
Ndio.
Lakini na wao pia walivyokuja kwetu wameuona moto wetu, wamelala na viatu. Sasa Yanga hawako katika level ile. Tunacheza ligi moja sawa, lakini hawako katika level ambayo sisi tulikuwa tunaicheza. Na ndio maana nasema sisi wale hawako katika level yetu. Kwa hiyo kipigo ni halali yao. Na kama mtu akiomba upewa. Yanga wameomba watapewa, sababu ni haki yao ya msingi.
Kupewa.
Yani kufungwa ni haki yao ya msingi, si jambo la hiari. Kwa sababu ni haki yao ya msingi na ipo katika katiba ya TFF, au lazima wafungwe tu, watake wasitake. Kwa aina wachezaji tulikopo nao, ukichukua mchezaji mmoja mmoja, sisi tuna quality players. Tuna wachezaji wa viwango vya Afrika kuanzia defensive line, ukija pale kati midfielders, ukija kwa maforward, sisi tuna wachezaji wa viwango vya Afrika.
Kipa.
Sawa, lakini pia kaka, labda unisaidie hilo. Amezungumza mna wachezaji wazuri klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Yanga tunaona wanafanya sajili kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, wameenda Kongo AS Vita kuwachukua kina Mukoko na Tuisila. Mapokezi yalikuwa makubwa, kwa maana na wao wana wachezaji ambao wanaweza kukaa mbele za watu na wakajivunia.
Mi binafsi siwezi kuongelea usajili wa Yanga ni kwa sababu kitu ambacho hakinipi faida, ila tu niwakumbushe swala Kisila na Mukoko kutoka AS Vita kuja Yanga hawajasajiliwa, wale wamechukuliwa kwa mkopo. Yaani ni wachezaji ambao wameachwa, yani level ya AS Vita sio ilikuwa kiwango chao wale, ndio maana ikawatoa kwa mkopo kwenda Yanga. Lakini unapozungumzia Simba usajili wake, unaona tunachukua wachezaji kwa mkataba. Tumemchukua Bwalya msimu, tumemchukua Bwalya, tumemchukua Miquissone, tumemchukua Onyango. Umeona kazi ambayo wanaifanya. Wanafanya kazi kubwa, yani kuendana na ukubwa wa Simba Sports Club. Sasa ukinizungumzia upande wa Yanga, Yanga hawasajili, wanachukua wachezaji kwa mkopo, ndio maana wanafeli. Yaani uwezo wao wa kuona mbali hawana, wanafeli kwa sababu hawana umakini wa kuchukua wachezaji. Sisi tunachukua wachezaji wanaendana na mashindano ya kimataifa na ligi. Ndio maana ukiangalia sasa hivi Simba, yeyote anayecheza ni mzuri, akikaa benchi anaingia ni mzuri. Sasa ukiangalia upande wa pili wana timu gani? Ndio maana kihalisia kama alivyosema Popa, kihalisia Yanga wanaenda kukamilisha ratiba, lakini kufungwa wanafungwa sababu timu yao ni ndogo, ni ya kawaida mno.
Yanga wanazungumza tarehe 3, mashabiki hawataki timu iende uwanjani kwa sababu wao mchezo wao walishamaliza tarehe 8.
Wanazungumza mashabiki, Hawajatoa jibu moja. Sisi tunataka tujue wanakuja hawaji.
Ndio waulize kupitia kioo changu cha Bona TV.
Na wauliza mnakuja hamji? Ili tujue moja, kwa sababu msipokuja tunajua tutawaleta kwa staili gani. Mtakuja tuna kipigo kipo pale pale.
Wasipokuja mtawaleta kwa staili gani?
Watu sisi tutajua tutawaleta kwa staili gani, ila lazima waje.
Labda utuibie siri sasa.
Ndo siri hiyo ya kwetu sisi. Ila kuja watakuja, tuna kipigo kipo pale pale.
Au mtaenda kuwafuata Kigamboni?
Watu waambie tu kabla tarehe 3. Wakishatoka tu Tabora watuambie wanakuja hawaji. Tuwe na jibu moja.
Labda mimi nilichokigundua, yule mzee aliyesema kwamba Yanga hawaji, nimegundua kitu kimoja. Yaani maana yake anataka Yanga wasio wengi uwanjani kupata aibu. Ila kuja watakuja. Lakini ameongea vile ili mashabiki wa Yanga waje angalau kidogo, kwa sababu wakija wengi wanapata aibu, kwa sababu kucheza ligi lazima acheze. Sio ni kanuni ya FIFA kwamba timu ambayo itakuwa inashindwa kuja uwanjani itashushwa daraja. Kwa hiyo hiyo anawapoteza Yanga wenzake, lakini tarehe 3 lazima waje na wanafungwa tu kama kawaida. Sio chini ya goli 4, goli 3.
Du.
Tarehe tatu ni lazima waje kwa sababu kwanza wanafungwa na kanuni za mashindano na ratiba ipo. Ile ratiba haipo kwa ajili ya Yanga peke yao. Ile ratiba ipo pia kwa Simba. Ina maana Simba wanatambua mechi hiyo tarehe 3 ipo, na Yanga official wanajua kabisa tarehe 3 hiyo mechi ipo. Haya mambo wanaongea wengine, sijui anaongea mzee Mpili yule ambaye hana meno, wanaongea mashabiki wengine, yale ni maoni. Huwezi kuzuia maoni ya mashabiki. Lakini naamini Yanga official wanajua mechi ipo. Na wanajua kabisa wanaenda kupata haki yao ya msingi kwa aina ya timu wanaenda kukutana nayo. Sasa kwa nini mashabiki wa Yanga wanazungumza kwa hatutakuja tarehe 3? Hofu yao kubwa ni aina ya mpira wanaocheza Simba na matokeo wanayopata Simba kuanzia kule kimataifa mpaka ndani, kwa sababu sisi ni mwendo wa 3-3, 3-3, 4, tumeongeza dozi. Ina maana wakija wao tunaongeza dozi zaidi.
Yaani inapanda.
Inapanda kwa sababu tulikuwa tunatembea 3 3 3 3 3.
Na mechi ya mwisho 4.
Tumeongeza 4.
Na wao wana 3-3.
3.
Tatu zati ya maji.
Wana 3 na Mwadui.
Unajua
Ngoja kitu kimoja. Unajua mimi naona tatu tukisema wana tatu, wana nne, tunazungumza kitu ambacho sisi wale kwanza, kwa sababu tukishasema sio level yetu.
Naam.
Sisi wale tutashindana nao katika kujenga tujenge taifa katika njia zingine, kupanda mabustani, kwenda kusaidia labda wagonjwa huko Muhimbili, lakini kwenye swala la uwanjani tushamaliza.
Yaani sisi tunaingia tarehe 3.
Tusaidiane kwenye mambo mengine tu.
Yaani tunaingia tarehe 3 Simba kwa kitu kimoja, yani mashabiki wa Simba kwamba mechi inachezeshwa tarehe 3. Lakini kwa sababu magoli, design ya magoli jinsi yatavyoingia hatuyaoni. Lakini ndio tunakuangalia magoli jinsi yanavyoingia. Kwa sababu yule sio chini ya goli 3. Mechi ya mwisho nadhani tumempiga Mbeya goli 4.
Naam.
Sasa pigie hesabu mechi ya mwisho, dozi inaongezeka. Ufikirie mpaka tarehe 3 itakuwa dozi ngapi? Sio chini ya goli 6 zinarudi za miaka ile iliyopita.
Sifahamu, lakini pia tuangazie upande huu wa pili, upande wa FA. Kuna michezo ya nusu fainali, Biashara dhidi ya Yanga, lakini pia Azam dhidi ya Simba. Unaiona wapi timu yako kutoboa mbele ya Azam?
Binafsi na 100% tunakwenda kuwafunga Azam Songea. Kwa sababu nimemsikia Zakazakazi anajisifia, anasema Prince Dube mtoto wa Kindebele anarudi kwa Wangoni, lakini sisi tuna Nyoni. Nyoni ni Mngoni original, na majina ya Wangoni unajua kina Nyoni, kina Mapunda, kina Komba, ndio majina yao. Sasa sidhani wale machifu wa Songea watashindwa kumbeba kijana wao Nyoni, jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa aina ya kikosi alichokuwa nacho Azamu bado hakitoshi kwenda kushindana na Simba. Bado hakitoshi. Hakitoshi, nafikiri Azamu wanajenga kikosi, wanajenga timu. Wanakwenda kucheza na Simba Songea kwa sababu ratiba wamequalify na ratiba imewalazimisha hivyo. Lakini nafikiri kuna timu huwa zinakimbia kimbia kwa sababu zinaiogopa. Nafikiri Azam mimi ningewashauri jambo moja ili tusiwafunge, waweke magolikipa wawili langoni ili tusiwafunge. Kwa sababu hakuna namna ya kutuzuia sisi kuwafunga. Sisi tunafunga, forward anafunga, kiungo anafunga, beki anafunga, na tunaweza tukaamua tukamweka Manula nyumbani tu akakaa hotelini, lile goli likawa halina mtu na akashindwa kufunga. Kwa sababu nguvu ya Azam ni kwa Prince Dube. Lakini sisi tuangalie watu tulikopo nao mbele pale.
Mzee mwenzangu, Azam wana Prince Dube kama walivyozungumza, wana kina Mudathir, vijana wazawa hawa, wana kina Nado. Azam tunawazungumzia hapa, alafu mnasema hawezi kuwafunga, lakini pia tukikumbuka mlikuwa mna mchezo wa kiporo dhidi ya Azam kwa Mkapa, mkatosha na nguvu ya sare ya 2-2. Hii inakaaje? FA kila mtu naye anataka kuenda katika hatua ya fainali.
Unapoizungumzia kwanza, mimi siku zote kwanza huwa nasema nini malengo ya timu. Kwa hiyo malengo ya timu ya Simba ni kuchukua vikombe vyote ambavyo vipo katika Tanzania hii. Ndio malengo kwanza ya timu ya Simba. Unapozungumzia tunaenda kucheza FA na Azam, lengo letu kwanza, na mwalimu mwenyewe kashajua Simba tayari kashakuwa bingwa wa ligi kuu. Hiyo haina upinzani. Lengo la pili ni kuchukua kombe la FA. Kwa hiyo tunaingia uwanjani na tahadhari zote na Simba kwa sababu ina lengo la kuchukua ubingwa. Na ukiangalia katika Tanzania hakuna timu hata moja ambayo inaisumbua Simba Sports Club. Kwa hiyo Azam mwenyewe anamtegemea yule Dube. Dube je, kacheza na Simba mara ngapi, kafanya nini? Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba, Simba kila mtu anapambana, kila mtu anafunga pale Simba. Ndio maana tunasema kwamba Azam popote walipo wanatusikia, mnakwenda kushiriki, lakini pointi 3 kuweza kuingia finali mnatuachia. Hilo halina kipingamizi.
Sawa, hayo maneno ya mashabiki wa Simba akiwa wanayapeleka kwa Azam katika ule mchezo wa nusu fainali. Lakini ameongea hapo kwamba Simba malengo yalikuwa ni kuchukua vikombe vyote ambavyo watakutana navyo mbele yao. Mapinduzi mlikuwa wapi?
Mapinduzi hatukukwama.
Kumbe Da.
tuliamua. Mapinduzi tuliamua.
Sio kweli mzee mwenzangu. Sio kweli.
Sio nakwambia. Kwa sababu gani? Unajua ni aibu. Ukiwa na mwenzako wenyewe unasema si pacha wetu, lakini sio pacha wetu. Ukiwa na mwenzako ukimwona anasuasua na kuna vitu anahitaji, unamwachia. Na kama tungewafunga Mapinduzi hiyo timu isingekuwepo mpaka leo. Amini hilo.
Kwa nini?
Sasa umeona tarehe 8 wakimbia. Wewe tarehe 8 wakimbia nini?
Tuambie tarehe 8 walikimbia nini?
Ndio walikimbia zahama hilo.